Ya kichawi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna maagano ambayo yamefanyika kichawi, ndio yanayosababisha watu wateseke, inasababisha watu waonewe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Katika ulimwengu tulionao kuna mambo ambayo yanasababisha wewe uteseke, wewe uonewe. Kuna vitu ambavyo vilifanyika katika ulimwengu wa roho mpaka leo vinaendelea kukutesa, vinaitwa maagano. Bwana asifiwe. Kuna watu walikubaliana, inawezekana hata wewe umeingia kwenye maagano kama hayo pasipo kujua. Wewe ulifikiri unafanya kitu cha kawaida, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kilikuwa kikifanyika. Ulikuwa unaunganishwa na madhabahu fulani, ulikuwa unaunganishwa na nguvu zingine ambazo zinakudhoofisha mpaka leo. Bwana asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Danieli mlango wa 9. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako katika anga la mahali hapa. Ilo giza ambalo limeifunika eneo hili, ninaliamuru kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua fahamu za watu wapate kuelewa. Baba, nipe lugha inayoendana na wao, nipe lugha watakaoielewa Bwana. Useme na mmoja wapo mahali hapa ili apate kufunguliwa katika vifungo vyao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia habari za maagano, ni makubaliano ambayo yamefanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa kwenye dunia tulio nayo kuna nguvu mbili. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ndani ya ufalme wa giza kuna waganga wa kienyeji, kuna wachawi, kuna washirikina wanaoenda kuomba madawa kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kuomba msaada kwa waganga wa kienyeji, kuabudu mizimu. Zote hizo ni nguvu za shetani. Alafu wakati huo huo kuna ufalme wa nuru, nguvu za Mungu ambaye alituumba, ametuweka hapa duniani. Sasa kuna watu wamejikuta wameshikamana na shetani na wanakuta mambo ya shetani. Shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hanaga kitu kizuri kwake. Ukimwendea ukapata msaada kutoka kwake, wewe unaingia kwenye mateso. Wewe na watoto wako na vizazi vinavyokuja, mnakuwa mmeingia kwenye agano baya. Hata kama ni babu yako alifanya hayo makubaliano, lakini utakuta unaendelea kuteseka mpaka na wajukuu. Na ukienda kwenye upande wa Mungu aliye hai, kuna agano ambalo liko katika Yesu. Alikufa msalabani kwa ajili yetu. Katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hata wewe jioni ya leo ukimwamini huyo Yesu utapokea uzima wa milele, utapokea amani. Kuna vitu vitakuja, kuna mambo yataondoka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tunakwenda kwenye taifa la Israeli. Kuna jambo lilifanyika ambalo linafanana na la kwetu. Tukiangalia kitabu cha Danieli 9, anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Miaka 70 iliandikiwa kwamba Yerusalemu itakuwa ukiwa kwa sababu wameabudu miungu mingine. Sasa hayo yalikuwa kwa Yerusalemu. Katika ukoo wako Inawezekana hao mababu zako walikuwa wakiabudu miungu mingine, wakaingizwa kwenye agano la giza, wakawa chini ya utumwa wa shetani. Shetani akawa anawamiliki. Na ndivyo ilivyo wengi. Tuseme huko nyuma wazee wetu waliabudu mizimu, waliabudu miungu mingine isiyomjua Mungu wa kweli. Maisha hayo yaliendelea, tukaishi katika ukiwa. Lakini sasa tunasikia habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Tunaamua kumwelekea Yesu. Lakini umemfuata Yesu, unaona bado mambo ni magumu. Kuna mambo bado hayaendi. Kuna vitu vinatakiwa kufanyika. Bwana asifiwe. Kitu ambacho tutakwenda kukifanya leo, wewe ambaye unamjua Mungu au ambaye bado hujamjua Mungu, unapokuja kwa Mungu aliye hai, kuna mambo ambayo yanakwenda kubadilika kwenye maisha yako. Sijui unapitia kwenye ukiwa gani, sijui upo katika changamoto zipi kwenye maisha yako. Inawezekana wengine ni wagonjwa, au wengine wanaota mandoto mabaya usiku. Unaota unaingiliwa usiku, unaota watu wanakukamata, wengine wanaota wanatupwa kwenye shimo refu, wengine wanaota wanachanjwa chanjwa, wengine wanaota wanakandamizwa. Ni nguvu za giza zinakutesa. Wengine jambo lolote anapolifanya nakuta kuna ugumu tu, akifanya hili na hili haoni nini kinaendelea. Ni ukiwa ambao upo kwenye maisha ya mtu, ni hali ambayo ya kutokufanikiwa tu. Anaona anashindwa, chochote anachotaka kukifanya hawezi. Wengine kuna magonjwa yameendelea kuwafuatilia. Unakuta ugonjwa ulimpata babu, unampata babu na mtoto, baba na mtoto naye anaendelea kufuata. Wengine kwenye familia zao kuna mauti, Kuna vitu vibaya vinawafuatilia. Huo unaitwa ukiwa. Ukiwa, hali ya kutokuwa na chochote, hali ya kutofanikiwa. Kuna maono unayo, kuna mawazo unayo, kuna mipango unaipanga, lakini huoni nini kinatokea. Anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Tunapoenda mbele za Mungu, tunapomwomba Mungu, hivyo vitu vinaondoka. Lakini kuna hatua ambazo tunatakiwa kuzifanya. Anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mungu anafuatilia sana. Anaangalia kuna maagano gani uliyafanya, kuna maagano gani yalifanyika kwenye familia yako, kuna maagano gani yalitendeka ambayo mpaka leo yameendelea kushikilia maisha yako. Kuna watu wamewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hapo ulipo si ajabu wengine tayari wana vihilizi vimefungwa mahali. Kuna watu wana bangili za utajiri kwamba ukitaka kufanikiwa lazima uwe na hiki. Kuna watu mambo yao yalipokuwa mabaya walienda kwa waganga wa kienyeji wakapewa dawa, tumia hii kuogea, ukioga basi mikosi yako inaondoka. Nikwambie, walikuwa wanakudanganya. Badala ya mikosi kuondoka ndiyo imezidi. Unajikuta karibu kila mwaka lazima urudi kwake, ukimpelekea pesa, ukimpelekea mbuzi, ukipeleka kuku, ukipeleka vitu mbalimbali, lakini unaendelea kupita kwenye hayo mateso. Ujue umeingia kwenye agano la adui. Na labda umeamua kukataa, unasema siendi tena kwa waganga, lakini unaona kuna vitu bado vinaendelea kufuatilia, kuna vitu bado vinaendelea kukushikilia. Hii ndiyo sababu iliyotuleta hapa, ili kukutana na mtu kama huyo ambaye anapita katika mateso fulani, ambaye ameshikiliwa na adui. Kuna vitu vinakutesa hujui hata umwambie nani. Kuna mambo yamekukandamiza, kuna maisha unayaishi sio ya kwako kabisa. Unasema haya maisha siyataki, ninataka nitoke kwenye hali hii. Kama kuna ndugu yako anapita kwenye mateso mbalimbali, kama kuna rafiki yako ambaye umesikia habari zake, au ni wewe mwenyewe, uwe umeokoka au hujaokoka, nakwambia tumeleta habari njema kwa ajili yako.
Tuko timu kubwa kama watu 30 hivi. Lengo ni kukuhudumia wewe. Mahali hapa ni ngumu sana watu kama sisi kuja, lakini Mungu amefanya upendeleo. Mwambie na mwenzako, tutakuwepo hapa mpaka siku ya Jumapili. Tutakuwa tukiomba na mtu mmoja mmoja. Tutakuwepo hapa kanisani kesho kuanzia asubuhi hata baada ya ibada hii. Kama una shida yoyote ya kuonewa na shetani, tutaomba na wewe. Na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube, kupitia mtandao, Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yupo akutoe kwenye hayo mateso. Inatosha kuendelea kuteseka wakati Yesu yupo. Danieli alikaa akaanza kuvisoma vitabu, akaanza kuangalia, ala, kumbe mwisho wa mateso ni miaka 70 tu. Sitakiwi kuendelea kuteseka tena. Nakwambia leo tuna habari njema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Hutakiwi kuendelea kuteseka, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Mnanisikiliza watu wa Bukundi? Yesu amekuja kwa ajili yako. Anataka akutoe kwenye mateso unayopitia. Anataka akutoe kwenye maagano ambayo babu zako, baba zako, au tu eneo hili tayari lilitambikiwa. Kuna watu walilitoa wakfu kwamba miungu fulani ndio itawale mahali hapa. Nataka tuvunje huo halali. Mungu atawale eneo hili. Mungu atawale mkoa wa Simiyu. Mungu atawale Tanzania. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwanza tuombe rehema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku yetu ya kwanza tunakwenda kuomba rehema, kwamba Mungu utuhurumie. Utuhurumie. Kuna vitu vingi vimefanyika kwenye maisha yetu. Tumejiunganisha na madhabahu zisizofaa. Tumejiunganisha na nguvu zisizotakiwa. Tumejikuta tunaonewa, tunaonewa. Watu wamebaki kupeleka mbuzi, kupeleka kuku, kuchinja, wakifikiri watapata msaada. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda wakitegemea kupata msaada, kumbe ndio wanaongezewa mateso. Basi jioni ya leo tutakwenda kufanya jambo la muhimu sana kwa ajili ya anga la mahali hapa, kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa, na sio hapa tu, tuko Tanzania nzima. Bwana asifiwe. Kila mahali tutasema kitu mbele za Bwana na Mungu atakwenda kufanya mambo ya ajabu. Hebu simama mahali ulipo. Bwana asifiwe. Tunaenda kuimba wimbo nasema, moyo wangu usilie tena, unaye Mungu mkuu sana. Wewe ambaye umekuwa unateseka, unalia machozi, kuna neema ya Mungu imekuja. Tutakapokuwa tukiomba rehema, natamani watu wote tusogee hapa mbele. Kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanya. Njoo taratibu ukiimba wimbo huo. Kama moyo wako unalia kwa namna moja ama nyingine, kama moyo wako umekuwa unaugua, kama moyo wako umekuwa unateseka, popote unaponisikiliza, unapoisikia sauti hii, kuna neema ya Mungu imeachiliwa. Kuna huruma za Mungu zimeachiliwa. Kuna huruma za Mungu zimeachiliwa kwa ajili yako kukutoa kwenye hayo mateso. Kuna nguvu zitawaachia watu wa Bukundi. Kuna nguvu zitawaachia watu wa Simiyu. Kuna nguvu zitaiachia Tanzania. Kuna nguvu zitakuachia wewe unanifuatilia popote pale ulipo.
Moyo wangu usilie tena.
Njoo taratibu tu.
Moyo wangu usibabaike.
Imba wimbo huu.
Naye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Sema moyo wangu, Moyo wangu usilie tena.
Mungu wetu ni mkuu sana. Jesus.
Moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu, Mkuu
Mkuu sana.
Unaye
Naye Mungu muweza wa yote.
muweza, Moyo wangu,
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike.
moyo wangu, Unaye Mungu,
Naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote.
huyo unaye Mungu, Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, Kanambia mwanangu, usilie lie tena.
Aingie leo. Yes.
Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie lie tena.
Yes. Hey. Yeah.
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Anajua.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ropo kosakata.
Bila Yesu
Ondoroboko sekita.
Kaingia,
Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia mwana
Yesu usilie. Kaingia,
kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia mwanangu
Yesu usilie. Kaingia,
kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia mwanangu
Yesu, Yesu Sema tena, kaingia,
kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu
Yesu Ninajua shida zako,
Ninajua shida zako, nitazitatua.
mimi Yesu Bila Yesu
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
mimi Bila Yesu wangu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ndani ya Kristo nimeweka
Hey.
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu we
ningekuwa wapi?
Oh, ndani ya Kristo nimeweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu we
Ningekuwa wapi?
Hey, ndani ya Kristo nimeweka
Yesu
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu we
Ningekuwa wapi?
Hey,
Yawe, wewe yote kwangu,
ni yote wangu Bwana, yote kwangu Yawe,
Yawe, ningekuwa
Yawe, Yawe. Hata dunia ikikataa Yawe,
Yawe, yote kwangu,
wewe ni yote, yote kwangu Yawe,
Yawe, ningekuwa wapi?
Yawe,
Yawe, wewe ni yote kwangu,
yote kwangu Yawe,
Yes.
Yawe, ningekuwa wapi?
Yawe,
Yawe, wewe ni yote kwangu,
hata dunia ikakatae Yesu, wewe ni yote kwangu.
Hallelujah. Opo sakata na Tono mondoro boko
ningekuwa
Yawe,
Ibo sakata.
wewe ni yote kwangu,
wewe ni yote kwangu,
yote kwangu Yawe.
Yes.
Yawe, ningekuwa wapi?
Jesus. Hallelujah. Tunaenda mbele za Bwana.
Hallelujah.
Unataka kuokoka popote pale ulipo, unataka kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, inua tu mikono yako juu, Pale ulipo wewe unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Hallelujah. Wewe ni yote kwangu Yesu. Wewe ni yote Bwana.
Haleluya.
Wewe ni yote Yesu.
Unataka kumpokea Yesu. Yes. Na wewe ambaye unaumwa, kuna namna moja ama nyingine.
Hallelujah.
Haleluya. Unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Fuatisha haya maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Hebu mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna mambo ambayo yamekuwa yanatupata kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakitesa ukoo wako. Unatamani leo nguvu za Mungu ziingie. Bwana asifiwe. Unatamani leo nguvu za Mungu zipite, zivunje hayo maagano yanayoitesa familia yako. Mengine yamekuingia na wewe, yamekufuatilia. Haleluya. Yeyote ambaye anataka hayo maombi kwamba Mungu atende kitu kwenye ukoo wake, kwenye familia yake, atapita mmoja mmoja, taweka mkono juu ya kichwa chako kuvunja maagano. Haleluya. Kwanza tutaanza kuvunja maagano kijumla. Haleluya. Kuna rehema za Mungu zinapita. Yaani Mungu amekuhurumia tu, sio kwa chochote ulichokifanya, lakini kuna huruma za Mungu zinapita.